Hapa wilaya ya Ubungo, Chama cha Mapinduzi kupitia watendaji wake wote wa ngazi za kata na matawi, tulikuwa na kikao maalum ambacho kikao hichi kilikuwa ni kikao cha kawaida cha kitendaji ambacho tulikuwa na mgeni rasmi katibu wetu wa CCM wa mkoa ndugu Adam Galawa, mkoa wa Dar es Salaam. Na katika kikao hichi tumejadili mambo mbalimbali ikiwemo kuimarisha chama, lakini na maelekezo mbalimbali ya chama chetu ikiwa ni pamoja na namna gani tunasherehekea sherehe zetu za miaka 45 ya kuzaliwa chama, lakini kubwa zaidi ni kuwekana sawa, kuimarishana, na kubwa kuliko yote ni kujenga umoja na mshikamano wa chama chetu. Na sisi kama wana Ubungo pamoja na viongozi wa matawi yote ya wilaya ya Ubungo, matawi 137 pamoja na kata zote 14, kwa pamoja tumeweka mikakati yetu, tumekubaliana pamoja wote na tumetoka tukiwa moja kuhakikisha kwamba tunasonga mbele, kuhakikisha kama maadhimisho yetu yanakamilika vyema. Na huu mwaka wa uchaguzi, kwa lazima kama chama tujipange kuhakikisha kwamba chaguzi hizi zinakuisha salama, zinakwenda salama. Sisi ndio wakurugenzi wa uchaguzi. Kwa hiyo yote tunajadili leo ni kwa mustakabali wa chama chetu kinasonga mbele, kinasimama imara, na sisi kama wana Ubungo kwa ujumla tuko imara na tuko vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri ili kuhakikisha mahitaji ya ilani yanafanyika na chaguzi zetu kwenda salama salmini.
Maagizo gani kwa wale ambao watakaojihusisha na masuala ya rushwa, watakaoanza kampeni kabla ya wakati? Una maagizo gani kwa wana CCM tafadhali?
Kwa utaratibu wetu, kwa mujibu wa kanuni zetu za uchaguzi, kwa katiba yetu, maadili yetu, nidhamu yetu na mila zetu za kama Chama cha Mapinduzi, hayo yote ni kinyume na utaratibu. Kwa utaratibu uliopo, sisi tuko tayari, mafaili yapo na tuko makini sana na macho yetu yako makini kuhakikisha kwamba kila atakayefanya hilo tutamchukulia hatua kali za kinidhamu, ikiwemo kumuondoa katika uongozi na kuhakikisha kwamba haturuhusu vitu hivyo. Kwa Ubungo tumejipanga vizuri, tuko makini na tuhakikisha kwamba chaguzi zinakuisha salama bila vurugu, bila jambo lolote baya kujitokeza, ikiwemo rushwa pamoja na kampeni kabla ya wakati. Huu uchaguzi wa chama, kama wana Ubungo na kama viongozi wa chama tuko imara, ni wamoja na tutavuka pamoja.
Katibu, kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa mwenyekiti wetu na pesa alizozitoa kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, wilaya ya Ubungo chama kimefikia hatua gani ya kuhakikisha pesa hizo zinatumiwa kama Mheshimiwa Rais alivyoelekeza?
Kwa wilaya ya Ubungo tayari tulishafanya ziara ya kamati ya siasa. Kamati ya siasa matawi na kata zimesimamia miradi kwenye maeneo yao, lakini pia kamati ya siasa ya wilaya imetembelea kwa kata mbalimbali, maeneo mbalimbali ambako miradi mbalimbali imejengwa. Mama Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi mno, na bahati nzuri kwa wilaya yetu ya Ubungo na majimbo yetu mawili yote, jimbo la Ubungo na jimbo la Kibamba, tumepata madarasa mengi, tumepata fedha nyingi na tumepata shule mbili mpya kabisa ambazo hapo mwanzo hazikuwepo, ikiwemo shule ya Mkombozi na shule ya Makabe. Kwa hiyo kwa kweli fedha hizi zimetusaidia mno, na ukiacha hilo bado pia tumepata fedha mbalimbali kwa miradi ya barabara, vituo vya afya na kadhalika. Kwa sisi kama chama tumekubaliana leo kwamba moja ya kazi tunayofanya ni kwenda kuyasema ambayo yamefanyika, ni kwenda kuyasimamia yaliyofanyika, lakini fedha hizi zimetolewa ili ziweze kudumu. Maana yake lazima tuzisimamie kwa maana kuzitunza, kutunza miundombinu, kutunza madarasa haya, lakini kubwa zaidi kama viongozi na wazazi na walezi kuhakikisha kwamba tunasimamia vyema uandikishaji na usajili wa wanafunzi wanaoanza kidato cha kwanza na darasa la kwanza mwaka huu 2022. Kwa hiyo sisi kama chama tunampongeza sana Mheshimiwa Rais na wabunge wote kwa kazi kubwa wanaifanya, lakini kubwa zaidi hili la kutatua kero ambayo leo hii zaidi ya nusu wa wanafunzi wangekosa nafasi ya kwenda kusoma.
Mwenezi.